Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi. Ya Rabbi, Allahu Akbar. Wewe ndio uliumba viumbe vyote. Wewe ndio Mungu, wewe ndio wa mwanzo, wewe ndio wa mwisho. Wewe hakuna wa kukupinga. Ya Rabbi, tunaomba mawazo yako Mungu uigamie Yanga. Mwenyezi Mungu, Jumamosi tuna jambo letu Mwenyezi Mungu. Tuna jambo letu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu tunakuomba Jumamosi. Jumamosi Mwenyezi Mungu, tunaomba huyu mtu apigwe goli kuanzia 3 na kuendelea. Twende tukachukue kombe la klabu bingwa tuleta hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ya Rabbi, Allahu Akbar. Tunakuomba ya Rabbi. Wewe ndio kila kitu, wewe ndio uliumba mlima wa Kilimanjaro, wewe ndio kila kitu, hakuna zaidi yako. Tunakuomba Mungu kwa mapenzi yako, twende tukapige mtu Mwarabu tuchukue pointi 3.
Baba Rabia.
Waombe kwanza.
Naitwa Baba Rabia Atidirisha Zakaria. Kwanza nashukuru uongozi wa Yanga kwa kutusajilia kikosi kizuri. Kuna mtu kama Dube pale, kuna Mzize mtoto wa Kitanzania, na Jumamosi tuna jambo letu wana Yanga la kwenda kumbomoa Mwarabu na kuchukua pointi zetu 3, na uhakika na nawahakikisheni wana Yanga kabisa, kwa dua zetu wana Yanga, lazima huyu mtu afariki, lazima tumfunge kuanzia 2 na kuendelea. Hii lazima zinaanzia 2 zinaingia.
Lazima kuanzia mbili. Kuoteshwa ama shetani.
Dalili ya mawingi ni mvua. Zamani kipindi cha nyuma walikuwa wanatudharau Tanzania, sasa hivi wanaanza kutangulia kuja kuangalia maandalizi. Hii Yanga imekuwa kubwa, hii inaitwa Yanga Africa, inaitwa gusa achia, gusa achia mara 8, gusa achia mpaka om. Sio kama huu ni mfumo wa kocha mpya, hatutaki ukae na nini na mpira. Sisi sio koro wanaobebwa ambao wako kule shirikishi,
Kwa hiyo Kolo anabebwa.
yaani anabebwa, yaani koro.
Kabebwaje?
Sikiliza niwaambieni, koro namfananisha na wasanii ambao hawajui kuigiza. Wasanii ambao hawajui kuigiza wanabeba na kompyuta, eti mtu anatoa machozi, kompyuta inatoa machozi, eti si mtu kama mchawi. Sisi koro akiwa anacheza, kocha nani, refa ndo anabeba. Sio kama umenielewa? Sisi tuna jambo letu Jumamosi, lazima tushinde, na tunaenda mwaka huu kuchukua kombe. Sisi tulipokuwa tunasajili wachezaji wetu wao wakubwa, wakina Boka, wakina Ucho pale roundabout, tumesajili kwa ajili ya huko, hatuna shida na makoro sio Kagera. Tumewasajili kwa ajili ya klabu bingwa. Makombe tunayo mengi hapa Jangwani, haya ligi ya ndani sio. Tunataka yule mwali na tunambeba.
Kama jirani zenu wanavyotamba vile wanavyosema kwamba safari hii nyie mmeshindwa kuchukua kombe la shirikisho, wao ndio wataamua sasa kuja kulileta kwa sababu nyie mlishindwa.
Unajua siku zote ukitaka kumwambia mtu wewe ni mweusi, wewe mweusi kwanza. Yeye maisha yake ni roborobo. Sisi tumeshaingia mpaka fainali. Kwa hiyo anawapeni moyo washabiki wenzake. Sio kama umenielewa hapo. Kwanza nataka nisemeje kafu. Washabiki wa Simba wote waliong'oa viti, nilikuwa naomba TFF, serikali, washabiki wa Simba wote wapigwe fimbo za miguu, wamwagie asidi kwenye masikio. Uwanja wetu mtukufu tuliotengeneza kwa amani nzuri, wanaong'oa viti.
Acid za masikio vipi? Na washapigwa faini ya milioni 100 na
Bado huyu msemaji wao Makoro, yeye ndiye anataka kuhamasisha watu wao pole. Angalia msemaji wetu anatuamisha kikarimu, ni mpole, anatupeleka vizuri, lakini huyu msemaji wao wa Makoro anashindwa kuambia watu, wanakuwa kidogo hawajui. Sasa au hapa ni wabovu kabisa, wanaharibu taifa letu, wapigweni mafimbo tena, wapigwe na mafaini kabisa, tena hawaingii kabisa kwenye uwanja. Tunaenda kuujaza sisi, na waambieni, naweka hadi tarehe 18,
Toa ahadi hapo ndio nilikuwa napataka hapo.
Ndiyo mtoa ahadi eh?
Angalia kamera.
Tarehe 18 naweka hadi, ninaweka hadi, niweke hadi ngumu, nyepesi, ndogo.
Wewe sasa ndio tunakusikiliza hapa. Utaamua uweke ngumu, nyepesi, ya kawaida.
Nasema hivi, narudieni tena, tarehe 18 nisiposhinda hii mechi, naomba washabiki wa Simba wanunue maziwa fresh lita 1, waweke kwenye jiko la gesi, hayo maziwa yachemuke, yao ya moto we, maziwa yachemke kwanza, wayaweke kidole yaunguze hayo maziwa, wanilaze hivi, wachukue kikombe kimoja, wachukue yale maziwa wanimwagia kwenye tundu langu, tundu la sikio,
Wasafishe masikio.
Tundu lipi?
tundu la sikio,
Ah, okay.
sio kama umeelewa? Wachukue na kimtu wachokone chokonoe, na serikali isingilie. Tarehe 18 tena makoro popote wataponiona, hiyo na hadi na iende, au wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga tikitaka,
Wakati kichwa kichwa.
wakipiga tikitaka, kama sitashinda hii mechi, nakwambia imeisha, imekwisha.
Kama wanashinda goli vile.
Hii ni Yanga la Yanga burudani, Yanga iko vizuri. Hii inaitwa gusa achia. Unajua maana ya kalkuleta?
Ehe.
Calculator unajua maana yake? Watu wasomi wenye akili tunatumia calculator. Tulianza kuwapigia, tulienda kwanza kule Mungu akupenda. Tukaja hapa tukaenda kule Mazembe tukakupa calculator moja jumlisha moja ni moja, tukawaachia kwanza.
Moja jumlisha moja ni moja.
Yani tukapata moja si ni mbili, calculator hiyo. Tukaja hapa tukaja tukasema tatu jumlisha moja tukapata nne. Tukaenda kwa Hilal tukasema tatu jumlisha nne tukapata ngapi? Saba. Sasa tuna saba. Sasa saba jumlisha tatu 10. Yanga, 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 Yanga.
Inatosha.
Pointi 10 lazima tuzibebe, tunaingia robo finali.
Finali.
Hiyo ni lazima tunaingia. Hii ni Yanga kubwa. Nipange kikosi,
Panga kikosi.
nipange kikosi.
Panga kikosi tumalize.
Twenzetu.
Ndugu waandishi wa habari, Mungu alivyomuumba mwanadamu mmoja akasema, wewe sijakuumba kwa ajili ya kuendesha Scania wala kuwa sui mbonge, nimekuleta kwa ajili uwe kipa, si mwingine huyu hapa Dege Djigui Diarra namba moja. Mungu akaona sio wewe mtoto mdogo na kupeni kipaji, kipaji chako sio kuimba, ni kwenda kuwa beki na usichezee timu yoyote, chezea timu mimi naoipenda ya Yanga, si mwingine aliyotoka Zanzibar anakanyaga kwa maji, si mwingine ni huyu Baka Aka. Hapo pembeni kuna job round about pale, kuna mtu kutoka Uganda, rasta zake zile ni sawa na mshahara wote Shabalala, rasta tu hizo ni rasta za ucho, mshahara wa Shabalala. Mungu akamwambia nendeni pale kati pale. Alafu kuna mtu mmoja ni mrefu kama mti wa umeme, anakimbia spidi, ashai kukimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza dakika 30, si mwingine Boka Boka, japo nasikia kafiwa fiwa, lakini sina uhakika. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Mzize, Mtanzania halisi, mama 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 mama, aishai kukimbia akampita swara. Huyu ni mashine ile tunaipanga. Alafu kule kushoto kule mguu mmoja wazizikiwa kushoto, sasa na kikosi chote cha koro na yeye anakuwepo pale, tunaenda kumpiga mtu goli hizi zinaingia tatu. Ndugu waandishi wa habari, wanimwagieni maziwa ya moto kwenye sikio siposhinda hii mechi na itekelezwe. Baba Rabiat naongea.